Kaunti tofauti.
Kansela wa nchi ya Ujerumani Olaf Scholz ameelezea kuwa serikali ya Ujerumani itaipa Kenya shilingi bilioni 6. Fedha hizo zitatumika katika mpango wa kuzalisha umeme kwa njia ya mvuke huko Olkaria, Naivasha.
Kenya and Germany have entered a climate and development partnership, support Kenya in reaching 100% renewable energy supplies and also support the country's adaptation to climate change. I'm glad that we will continue our support by providing financing for an upgrade of the turbines of Olkaria. Geothermal power is an excellent basis for green hydrogen production that could be used for the local production of fertilizers. This will allow Kenya to establish new value chains and lead by example.
Mradi huu utakuwa wa kipekee na mkubwa nchini. Kwengineko, makumi ya maskwota kutoka Naivasha waliofurushwa kutoka katika shamba la Ndabibi wanataka hatua hiyo kuwa hujuma.
Tumekusanyika mahali hapa tukiwa na mpango ya siku ya Thursday next week kutembelea RC wa regional ya Rift Valley, sababu amekuja kwa shamba yetu Ndabibi, akaleta askari, akaleta OCPD, yeye mwenyewe akaja Naivasha na akasema na akaongea na tukasikia, na kutoka kwa kinywa chake mashamba yetu ikaenda ikang'olewa ile chakula tulikuwa tumepanda, na ile chakula tulikuwa tumepanda huko, ile uchumi imeharibika ni ya more than a billion.
Yadaiwa kuwa wengi walikuwa wanadai kuwa walikuwa wamenunua mashamba hayo ya ADC. Wizara ya Viwanda imehakikisha kwamba itajenga kiwanda cha kutengeza bidhaa za pamba katika eneo la Ugenya. Haya yalibainika wakati wa kugawa mbegu ya pamba kwa wakulima.
Lengo letu ni kwamba turudishe mambo ya pamba wa kupanda. Vile mbunge amesema, sisi wote hapa tumevaa nguo, lakini hii nguo tumevaa yote ni imported. Hii material tunatoa nje, so inaleta aibu. Kwa nini tuvae material ambayo sio yetu? Kwa sababu ya hiyo ndio tumesema tukuje tupeane mbegu. Siku ya leo tunapeana hapa mbegu worth 14 million. So sio kazi kidogo. Pigia makofi wale wametuletea.
Hafla hii iliongozwa na gavana wa Siaya James Orengo na katibu mkuu Juma Makwama. Lydia Mweri.